Chopata sicho huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata haielezeki, ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana hiyo, laana, laana hiyo, laana, laana hiyo ya kijiji hayo, laana, laana hiyo, laana, laana hiyo, laana, laana hiyo ya kijiji hayo.
Vipi Princess, kuna shida?
Amna, ni ndoto tu. Naomba nisaidie na maji ya kunywa.
Shoga yangu, sikukwambia. Hivi unajua kama Shazili kashanitolea posa kwetu?
We, usiniambie shoga yangu.
Ndio hivyo shoga yangu, na muda wowote ule tunatarajia kufunga ndoa. Natamani sana chifu ahudhurie. Kwani shoga yangu vipi?
Unajua wewe na Shazili hamna hata muda mrefu na tayari kashakutolea posa. Lakini mimi na Pakacha hana mpango wowote wa kunioa wala kunitolea barua. Hivi huwa unafanya nini mpaka amefanya yote haya?
Shoga yangu, nitafanya nini tena? Tumekaa chini, tumekubaliana, na imani hata nyinyi mngekaa chini mkubaliana, mambo yatakuwa sawa.
Mwangele.
Ijai. Vipi binti yangu? Mbona unaonekana una huzuni? Vipi, kuna tatizo?
Baba,
Kuna ndoto mbaya sana nimeota mchana huu, ila sijui ina maana gani.
Ndoto? Ndoto gani?
Nimeota kuna mtu anamkimbiza mtu. Baada ya kumkamata akamkaba, ila nikashtuka.
Sio kila ndoto mwanangu inaakisi ukweli. Ndoto zingine acha zipite tena.
Kweli baba?
Kweli.
Ndio mmekuja niwasuke?
Wala mwenzangu, leo hata hatujaja kusuka. Uone hata nywele hatujafumua.
Jamani, mwenzenu leo nimeenda kisimani, nimekuta maji yamekauka kabisa. Na visima vyote hakuna maji. Na hivyo nilikuwa naingia ndani nichukue mtungi wangu nije kwenu kuomba maji.
Mwenzangu,
Bora ya wewe.
sisi wenyewe toka juzi tunazurura himayani kutafuta maji na vibuyu, na kila tunapopita, kila kisima, kila mtu na kibuyu chake atafuta. Tukajua hata tukija huku mwenzetu itakuwa na hauna.
Yaani unajua hata sijui jambo gani limekumba katika himaya hii. Hivi unajua ilijua hata sio kali kiasi kwamba maji yakaweza kukauka.
Alafu kweli, maana hata mazao yetu ni wenyewe si mmeona jinsi yalivyo.
Tunaona. Hivi unajua wadudu wamejaa mashambani. Yaani mahindi yote, mazao yote sasa hivi hayana hali, wadudu kibao.
Jamani, tukae kimya, tusubiri kuona nini kinaendelea kwenye himaya yetu. Tusije tukaongea ongea hapa tukakamatwa.
Na himaya yetu sasa ina masikio kila pahali, maana tusije tukaongea hapa hivi kwa maana kesho tunajikuta tuko huko. Kama kutakuwa na shida basi tutasikia la mgambo au chifu mwenyewe atasema tangu.
Makosa yako yameponza na wengine, makosa yako.
Ewe mtabiri, naomba unitabirie kuanzia leo hadi mwisho wa mwaka huu kuna nini kitatokea?
Chief, kila nikiangalia hapa sioni kitu zaidi ya kuona giza.
Ewe chifu wangu, naomba kuuliza,
Sawa, uliza.
hao wanaimaya wana uhakika na hicho ambacho umekizungumza?
Ndiyo, waliwatuma watoto wao kwenda kuchota maji kisimani na kukuta maji yamekauka.
Mtabiri, inakuwaje darubini yako ikuonyesha kiza tu? Je, na unahisi hiyo ni dalili ya nini?
Hii sio dalili nzuri, ila naomba tumuite mganga mkuu wa himaya, huenda akatupa majibu yaliyo sahihi.
Ewe chifu wangu, nahisi tuungane na huyu mtabiri alichokisema, tumuite huyo mganga mkuu, huenda akatupa ufumbuzi wa hili.
Sawa, tutafanya hivyo.
Odi. Odi. Odi.
Wabiulumaja bwaka kejukukonga. Wabiulumaja bwaka kejukukonga. Wabiulumaja bwaka kejukukonga. Wabiulum.
Mwangele.
Enye walinzi wa chifu, ni ujumbe gani mtukufu chifu wangu amewatuma mniletee?
Chifu ametuagiza, ana maongezi muhimu na wewe, hivyo anahitaji tuongozane na wewe mguu kwa mguu mpaka kwenye kasri.
Mwambieni nakuja.
Hapana, amesema tuongozane na wewe mguu kwa mguu mpaka kwenye kasri.
Sawa, nisubirieni dakika moja. Wabiulumaja bwaka kejukukonga. Wabiulumaja bwaka kejukukonga.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Ah, oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata ielezeki, ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana.
Wabiulumaja bwaka kejukukonga. Wabiulumaja bwaka kejukukonga. Wabiulumaja bwaka kejukukonga.
Inya.
Mwangele.
Ewe mganga mkuu, naomba unitazamie nini kimeisibu himaya yangu.
Samahani chifu kwa hicho nitakachokwenda kukizungumza.
Bila samahani, wewe zungumza tu. Ninachohitaji mimi ni amani ndani ya himaya yangu.
Sawa. Inaonekana Kuna ahadi ambayo iliwekwa mizimuni miaka mingi iliyopita, na ahadi hiyo imevunjwa.
Ni ahadi ipi hiyo? Na ni nani ameivunja ahadi hiyo?
Tazama hapa.
Sikupenda kutotimiza ahadi tuliwekeana, isipokuwa mke wangu alipatwa na matatizo, nikashindwa namna ya kufanya. Hadi leo nashindwa kutimiza majukumu haya ambayo tulikubaliana mimi na nyinyi.
Usiogope chifu.
Unanisaidiaje sasa?
Inabidi tukafanya tambiko mizimuni.
Makosa yako yameponza na wengine.
Sawa, andaa vitu vya tambiko. Nenda kamwambie mpiga mbiu apige mbiu kwa niaba ya kikao cha jioni.
Ukame pia na njaa, tunaangamia, tunachaka. Laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana, laana yo, laana, laana yo, laana, laana yo ya kijiji hayo, laana. Ukitakacho unachopata sicho, huzuni na nyong'onyea. Oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako yameponza na wengine. Tabu tunayoipata haielezeki, ukame pia na njaa,